A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah subhana pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa al-ajz al-jinsi lada nisaa, kwamba ni kwa nini wamama wanashindwa kupata hamu ya tendo la ndoa. Ni kwa nini wamama wanashindwa kupata hisia za tendo la ndoa? Ni kwa nini wamama wanashindwa kupata ladha ya tendo la ndoa? Ni kwa nini wamama wanaishia maumivu tu katika tendo la ndoa? Ndugu zanguni, yapo mambo mengi sana sana ambayo yanapelekea hali za namna hiyo, na tunao wamama wengi sana sana wanaosumbuliwa na shida za namna hiyo. Wengine ni kwa sababu tu edha kampenda tu yule mwanamume kutoka rohoni, lakini kwenye utekelezaji wa maungamano yao kwake mama huyu ni mtihani. Lakini pia wapo wengine ambao yani hawana, yani wanatekeleza lile jambo ni kwa sababu tu nipo kwenye ndoa, sina namna ya kufanya, lakini nikimwona baba fulani akianza kunitazama tazama huku na kule, najua tu huyu mwisho wa siku atakuja kuniambia jambo fulani. Kwa hiyo edha na yeye akaanza kuandaa mazingira ya kuonyesha kwamba hahitaji hilo jambo. Sasa napo hapo ni mtihani. Ni mambo mengi sana hutokelezea kwa kina mama, lakini kwa leo nitaelezea kwa uchache. Kwa mfano, ni namna gani mama ataweza kujitambua ya kwamba naye yupo katika msongo huu wa tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa, kukosa kulifurahikia tendo la ndoa, kukosa yani hivyo katika hali za namna hiyo. Ni dalili zipi zinazomweza kumjulisha? Na ili ukiweza kulitambua hilo, iwe ni rahisi kwako kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo nitakufundisha hilo, lakini pia nitakuelezea dalili za kimwili zinazopelekea hali hiyo ulionayo kwa sasa. Sasa tunasema kwa mfano taakhuru nushwati ljimai, yani mama ambaye asiyokuwa na mihemuko, asiyekuwa na yani ule uandalizi. Kwanza anakuwa na dalili ya kwanza inaitwa taakhuru nushwat aljimai, yani anachelewa sana kupata ule msisimko wa tendo la ndoa. Uislamu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuambia, yani asikutane na mmoja wenu. Yani sisi wanamume tunaambiwa tusikutane na wenza wetu kabla ya kucheza au kabla ya mchezeano, mudaaba, asema kabla almudaaba, kabla ya mchezeano, ambapo kizungu wao wanaita romance, na hisi kitu kama hicho. Sisi Kitanzania tunasema kumwandaa. Nadhani ni neno zuri sana hilo. Yani asikutane mmoja wenu kabla hajamuandaa mwenziwe. Yani wewe usiwe kama kuku. Hata kuku naye pia huanza kumkimbiza kimbiza mwenzake alimradi kama kumwandaa. Hata mbuzi naye huanza kumwandaa mwenzake kwa sauti za aina mbalimbali na mifoko ya aina mbalimbali alimradi kumwandaa. Na wewe usikutane na mwenzako bila kuwa umemwandaa. Hayo ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mama huyu yeye hata ukimwandaa kwa namna gani bado yani Anaandalika, sio kwamba haandaliki wa namna hii, dalili hii taakhuru nushwatil jimaa, yani anachelewa kupata ile mihemuko, anachelewa kupata mihemuko. Anaweza akatumia dakika 20, dakika 15, 25 ndio ile mihemuko ikaja kupanda. Sasa hii ni tatizo kwa mama. Kama akija kukutana na mwanamume ambaye asiyekuwa na subira ya kuendelea kumwandaa mwenzake, manake yeye atakuwa anaishia patupu katika hali za namna hiyo. Na ndio maana tukakuandalia na dawa yetu hii inaitwa Super Woman, yani mama wa nguvu, eh? Mama ambaye ataweza kuifurahikia ndoa yake baada ya kuwa hana furaha na ndoa yake, na hasa katika sekta hii tunayozungumza ya makutano ya kijinsia, ya makutano yeye na mwenza wake. Ikhwani, lakini dalili ya pili ya mwanamke aina hizi tunasema inidami nushwat aljinsia. Kuna mwanamke mwingine yeye so anachelewa kama huyu wa kwanza tulimsema, huyu yeye hazipo kabisa nushwatul jinsi, yani hana hisia yoyote katika mahusiano hayo. Akiwa peke yake hata akili yake haimuwazi hilo. Akiwa na mtu wake, wenyewe anasema mtu wake, mume wake, yani wazo hilo hana hata hajawahipo hata siku moja kusema mume wangu, hapana, mimi leo ni siku yangu, nataka jambo langu. Haijatokea maishani mwake. Yeye kila siku wa kuanzwa tu, wa kuanzwa tu, wa kuanzwa, na wako mke na mume, na wala haijatokea hata siku moja kusema kwamba labda alipoteza mkono bahati mbaya ukaenda kama kumpapasa mumewe, haijatokea hapo hivyo. Sasa katika hali ya namna hiyo, huyu yeye hana kabisa. Hili ni tatizo, mama huyu anatakiwa atibiwe. Ama dalili ya tatu tunasema huzatul jimai aqalli. Mwingine hivi kuna, unajua kuna huzatul jimai na nushwatul jimai. Kuna mwingine yeye kufika kileleni sasa hafikagi, yani atakupa upendo wake wote wa ndoa yake pale, lakini hajawahipo kufika kileleni hata siku moja. Yani anafaa tu kuwasikia wenzake akwambia, yani mimi nasikiaga raha kweli kweli, lakini hata tafakari, kwani hii raha inapatikana vipi? Mbona mimi sijawahi kuipata hata siku moja eti eh? Kwa sababu huyu ndio yuko katika hali ya namna hiyo. Lakini kuna mwingine sasa yeye anakuwa anapata, lakini kwa mbali, yani kwa mbali kama inakuja ile kufika kwa kileleni, lakini ghafla inakatika. Yupo mama wa namna hiyo. Hizi zote ni dalili za kuweza kumjulisha mama ni kwa namna gani unaweza kujitambua ya kwamba na wewe unasumbuliwa na tatizo la tendo la ndoa, labda nitumie lugha hiyo. Lakini dalili nyingine ya mama ambaye yupo katika hali hiyo tunasema inidami ihtimami bi ayi nawi min anwa'i nashat aljinsi. Anasema yeye huyu mama mkao wa aina yoyote ule hautaki. Lugha ya kisasa sijui anasema ashaku msimatusa, anasema staili yoyote ile haiwezi. Yeye kwake ni maumivu, ni shida, ni tabu, ni karaha. Sasa hili yote haya ninayozungumza haya ni dalili za kutambulisha mama kama na wewe upo katika mazingira haya, maana yake unatakiwa utibiwe. Na moja ya tiba yako ni hii inaitwa Superwoman, mama wa nguvu katika hali za namna hiyo. Ni dawa yenye dozi kamili ya vikopo vinne ambavyo utaenda kuvitumia, na wallahi utaona maajabu yake subhanahu wa ta'ala, utalifurahikia na kila siku utakuwa unamzuia mwenzako hata kwenda kazini, unamwambia kwanza niachie zawadi yangu halafu wewe ndio uondoke. Lakini pia zipo sababu, ikhwani, ndugu zanguni. Moja ya sababu tunasema ambayo inawapelekea, na hasa sababu za kimwili, halat esihia, sema Kuna hali tu za kiafya zinaweza kupelekea hali ya namna hiyo. Kad takunu halat almardhiya tawila alajal. Tunasema mama ambaye aliyepata kuumwa maradhi kwa muda mrefu sana, huyu mama mwisho wa siku atakuja kupoteza ile hamu ya tendo la ndoa, atakuja kupoteza ile hamu ya hivyo, yani katika hali za namna hiyo. Mithl, kwa mfano da sukari, mtu ambaye, mama ambaye anasumbuliwa na tatizo la sukari akaumwa kwa muda mrefu ikamsumbua, anahofiwa kukosa hamu ya tendo la ndoa au hisia ya tendo la ndoa. Na mama ambaye anasumbuliwa na tatizo la mathana, anahofiwa ya kwamba anaweza kuingia katika grupu hili la wamama wenye kukosa hisia za tendo la ndoa au hamu ya tendo la ndoa. Au pile tunasema au zile shida za kimwili, matatizo yani maradhi hapa na pale, basi itapelekea tunasema tusahimu fi ittirabati huzat aljimai au mudhiyati la taqidiha, sema itampelekea ittirabati huzat aljimaa, itampelekea ukosefu wa kufika kileleni. Yeye atakuwa anatekeleza tu ndoa yake, lakini hajawahipo tena kupata ile naye kwamba naye amefika kileleni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa sasa ndio penye tabu tena napo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia asimalize mmoja wenu kabla ya mwenzake kumaliza. Asimalize mmoja wenu kabla ya mwenzake kumaliza. Huu ndio Uislamu umetufundisha maadili. Hata kitandani ukiwa na mkeo kuna adabu yake. Sio tu kwamba wewe umemaliza kurupu haraka haraka umeingia bafuni umekwenda kukoga umerudi zako kitandani. Ile nayo pia inaweza ikampelekea hata huyu mwanamke kuhisi kwamba au sijamtendea vizuri, au nimekosea leo, au amehisi kitu gani katika mwili wangu, au yani atajiuliza mambo mengi, kitendo ambacho nacho kitampoteza vile vile kuwa na hisia, kuwa na hamu. Kwa hiyo tujitahidi pia tuwe na adabu katika jambo hilo insha Allah. Kwa hizo ni sababu za kimwili. Lakini pia ipo sababu ya pili ya kimwili, tunasema ilajat amradhin linisa. Mfano anasema mama aliyepata kutibika maradhi ya kike. Hivi unajua kuna maradhi ya kike. Sasa ile kad tu'thiru talaf al-ansija natish an jarahati amrad an-nisa, anasema ile itapelekea matatizo ya ansija, tishu nyembamba katika via vyake vya uzazi, ikapelekea shida. Au kwa mama ambaye alipatwa na tatizo la upasuaji, asilimia kadhaa ya wamama waliopasuliwa wanaweza kukosa hamu ya tendo la ndoa, na hasa kupasuliwa kwa sababu ya maradhi fulani fulani, labda kapasuliwa kafanyiwa operation, kisa tunaenda kutoa vimbe za kizazi akapasuliwa katika hali ya namna hiyo, na aina nyingine za matibabu kama hayo. Tunasema hizi nazo pia mama wa namna hii pia ni moja ya sababu ya kimwili inaweza kumpelekea kukosa hali za namna hiyo. Na ndio maana mimi wamama wanapokuja kuniulizia dawa hii na haya maswali pia niwaulize, labda ishapitia huko, alipitia majanga gani katika hali za namna hiyo. Lakini sababu nyingine ambayo ya wamama inawakosesha hamu ya tendo la ndoa au hisia ya tendo la ndoa, ili tuende tukalitibie, tunasema al-adwiya, madawa, matumizi ya madawa. Asema yumkin an yauqa al-adida min al-adwiya allati tusraf biwasifati tibia au asema ni moja ya sababu ya mtu au ya mama kupatwa na tatizo la ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa au hisia ya tendo la ndoa kwa sababu ya matumizi au ya kiwango kikubwa cha matumizi ya adwiya, yani madawa, yakamkosesha bulughu huzujimai, yakamkosesha kuweza kufika kileleni. Anasema Sheikh Matusi anasema kupiga bao, Al-aurujazim, wenyewe anasema al-aurujazim, kufika kupiga bao katika hali. Kwa hiyo akawa katika hali ya namna hiyo. Mfano wa madawa hayo mama, angalia, anasema adwiyati irtifaa dhaghti dami, mfano dawa za presha, na hasa presha ile ya kupanda. Wamama wa katika hali ya namna hiyo ni moja ya sababu ya kimwili kupelekea upungufu wa hamu ya tendo la ndoa. Lakini wala aqaqir almadadat lidhihan, dhihni zile matatizo ya vidonge, vidonge ya zenye mabadat, antibiotic zile ambazo zinapelekea au shida labda katika ubongo, katika nini, kitendo ambacho itapelekea zile hisia kukata na ubongo wake ukashindwa kusense lile jambo, na hatimaye akajikuta yeye anatekeleza tu kwa sababu ni ndoa tu. Walmadadatu alhistamin, na vidonge vya histamine, wa madatu aliktiabi, na vidonge vya aliktiabi kama kuchoka, msongo wa mawazo nini. Unaona mtu mwingine labda akiugua, kaniletee aspro, mwingine dakika 3, hebu nichukulie dakika 3 hapo. Mwingine achukue ile nini ile diclopa, niletee diclopa. Sasa zote hizi ni moja ya sababu zinazokupelekea kukosa hamu ya tendo la ndoa. Sasa tunafanyaje? Tunapata dawa yetu hii kwenda kuondosha zile athari zilizotengenezwa katika mwili wako na hatimaye ubakie salama. Ama taati alkahuli watadkhini, au mama ambaye, sababu nyingine ya kimwili ni mama ambaye amepoteza uwezo wake wa hisia katika mwili wake kwa sababu tu ya matumizi ya alkahuli, yani anakunywa vinywaji vyenye alkoholi nyingi. Anasema wanakunywa ile pombe gani, wanaita sijui chupa moja shilingi 20,000. Mpaka pombe ukiona inakulewesha kwa haraka sana, zito, unajua na alkoholi yake iko juu kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini vile vile hata uvutaji wa sigara, wamama wengine huwa wanavuta sigara, hiyo itakupelekea ala qudrat ala bulughi huzat aljimaa, faqad ta'uq ila qudrat ala bulughi huzat aljimaa, itakupelekea kukosa kufika kileleni, itakupelekea kukosa hamu ya tendo la ndoa katika hali za namna hiyo. Suluhisho ipo, inaitwa Super Woman, mama wa nguvu, itaenda kutibia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama kitu cha mwisho niseme cha kimwili ni ule mwili, tuseme mtu kufikia umri mkubwa, pia nayo inaweza ikapelekea mama wa namna hii akaishiwa na ile mihemuko tena ikawa imeshamuisha kwa sababu ya kiumri. Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, naitwa Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, tutakupatia dawa hii na utaenda kupata manufaa yaliyokuwa makubwa kwa idhini yake azza wa jalla. Dawa hii si kopo moja, bali hii ina wenza wake, jumla zinakuwa ni 4 ambazo utazitumia walau ndani ya siku 15 mpaka 20, naamini utakuja kunipa asante kwa idhini yake Rahmani. Nikwambie, nyumba ya tiba na dua inapatikana Dar es Salaam na Shekh Khamis Suleimani. Kwa wewe uliopo Dar es Salaam ni rahisi sana kutupata, na kama uko mikoani basi niambie ni mkoa gani tunaweza kufikishia kwa idhini yake Rahmani. Na kama wewe uko nje ya nchi, ni wapi uko ulipo, nipe oda yako sasa, nitakufikishia insha Allah. Lakini nikwambie, nyumba ya tiba na dua tunatibia na tunaombea dua, na ndio maana tukaitwa nyumba ya tiba na dua. Ukitaka tiba utazipata hapa, ndio kwenye nyumba yenyewe hasa ya tiba. Ukipata dua, ukitaka dua hapa utazipata, kwa sababu hapa penyewe ndio nyumba yenyewe ya dua vile vile. Kwa idhini yake Rahmani, karibuni sana. Shime alaikum, na nikwage kwa sasa kusema dumu fi riayatillahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.